Ndugu pendwa, ni furaha yangu kukaribisha kwenye robo ya tatu inayokuwa na kichwa kinachosema kitabu cha Marko. Hasa sana karibuni kwenye somo ya juma ya tano inayozungumzia miujiza katika eneo la ziwa. Miujiza katika eneo la ziwa, ama tunaweza sema kwa lugha la Kifaransa Miracle au bord du lac. Miracle au bord du lac. Katika kitabu hiki ya Marko tangu tulipoanza, tuko tunaona, tuko tunaenda, tumesoma sura ya kwanza, sura ya pili, sura ya tatu, sura ya nne, na hapo karibia tunaanzia kwenye mwisho ya sura ya nne na tunaruka mpaka sura ya sita. Kwa hivi masomo ya juma hii yatakubariki sana, ni ya mguso tunapozungumzia miujiza ya Yesu. Anaweza kufanya kitu kia ajabu katika maisha yako. Masomo ya juma hii ni kwenye Marko 4:35 hadi 41, hata kwenye Zaburi 104 1 hadi 9, Marko 5 1 hadi 43, Hesabu 17 17. Kabla tujaingia kwa undani wa utangulizi wa somo la juma hii, tumkaribishe Roho Mtakatifu, kiongozi amini na mwalimu moyo. Asante. Fungu la kukariri linapatikana katika kile kitabu kia Marko, Injili ya Yesu Kristo jinsi ilivyoandikwa na Mtakatifu Marko, sura yake ni ya 5:19. Ni fungu ambalo ni lazima ulikariri katika juma hii na kuliweka maanani. Inasema, walakini Yesu hakumruhusu, lakini akamwambia, nenda nyumbani kwa rafiki zako na uwaambie ni mambo gani makuu ambayo Bwana amekufanyia na jinsi alivyokuhurumia. Hapa kuna somo muhimu ambalo tutajifunza kwa undani. Yesu anataka tuhubiri, tufanye utume. Ndugu mpendwa, unaposoma kwa makini unaweza kuelewa ya kwamba huduma ya Yesu jinsi Marko anaizungumzia hapa ilifanyika sana huko Galilaya, hasa sana mahali ambapo ilikuwa ni karibu ya ziwa ya Galilaya ambayo pia tena inaitwa Tiberia. Hii bahari imepakana sana na maeneo ya Galilaya huko Dekapoli, Trakoniti, na ni ziwa hili linakuwa la maana sana kwa sababu ndilo ziwa kubwa katika eneo hilo, na inakuwa kwa urefu 21 kilomita na kwa upana inakuwa na kilomita 13. Ziwa hili na miji yake ya karibu inashuhudia shughuli nyingi za Yesu Kristo, kwa sababu kulikuwepo watu wengi na Yesu alifanya hapo mambo ya ajabu. Kwa hivi unaposoma Marko sura ya 4, tulimalizia na mifano, lakini kwenye vifungu vya mwisho mwisho kwenye sura ya 4 ya Marko unaona muujiza wa Yesu. Unaona siku moja Yesu pamoja na wanafunzi wake wako wanasafiri juu ya ziwa hiyo ya Galilaya na kukaja tufani. Okay? Yesu akatuliza bahari. Lakini kuna kisa kingine kinafanana na hicho kwenye sura ya 6 ya Marko, fungu ya mwisho inazungumzia tena Yesu akitembea juu ya maji ya Galilaya akikaribia rafiki zake ama wanafunzi wake waliokuwa kwenye chombo. Kwa hivi kuanzia hapo katikati, kuanzia mahali ambapo kuna kisa kia Yesu anapotuliza tufani kwenye Marko sura ya 4 mpaka kwenye Yesu anapotembea juu ya maji kwenye Marko sura ya 6, hapo katikati kuna miujiza mingi ambayo Yesu alifanya. Unamuona Yesu anapotuliza kwanza bahari, dhoruba inatulia. Huyo Yesu tutamzungumzia anaposhinda mapepo, ana uwezo wa kufukuza pepo hata iwe ya aina gani, kulingana na Marko sura ya 5 1 hadi 20. Huyo Yesu mojelea alikuwa akishinda anapoponya magonjwa, hata watu ambao walikuwa na ugonjwa wa kupoteza damu alikuwa anawaponya. Marko 5:11 hadi 34. Isitoshe, Yesu ana nguvu ya ajabu. Hata mtu aliyegusa tu kwa vazi lake na akapata uponyaji. Alishindwa kukataliwa na changamoto, alikabiliwa na changamoto nyingi sana. Tunaona humu Yesu anapofufua watu, anapohubiri katika mji mahali alipozaliwa, akituma hata wanafunzi wake katika kazi ya umishonari yao ya kwanza ya kutangaza habari njema. Tunaona Yesu anapolisha watu karibia 5,000 kwa mikate michache tu na samaki chache.
Kwa hivi yale yote ilikuwa ni miujiza ambayo ilikuwa inaonyesha wale wanafunzi wa Yesu kama Yesu ni nani, wamjua kwamba ni mwana wa Mungu. Kwa hivi tutabarikiwa na masomo haya. Dimanche itakuwa Jésus calme la tempête. Lundi itakuwa Pouvez-vous entendre un murmure malgré les cris? Mardi itakuwa la fille de Jairus et la femme ayant un écoulement de sang. Mercredi, les rejets et la réception. Jeudi, un Messie différent. Je, ni kusudi lako kujiunga nasi ili ubarikiwe katika masomo haya? Ikiwa ni kusudi lako, tuombe. Asante Yesu kwa sababu mara tena unatufunza kupitia miujiza uliyoifanya. Fungua mioyo yetu kuelewa na kufanya kazi yako ya utume katika jina la Yesu Kristo, amina. Ndugu, ikiwa ni mara yako kutufuata, mara ya kwanza, usikose kusubscribe na kulike na kushare kwa watu wengine. Ikiwa umetufuata lakini hujasubscribe, subscribe. Mungu akubariki.